Anakushikiaga ukiwa soft soft wapi? Mnashikanaga wapi? Anajuaje wewe ni soft soft?
Mi sijui, mi hajainishika.
Hmm?
Wewe akakuuliza, wewe unataka nikuletee nini? Wewe ukamwambia, babe, remember ile siku ulirarua panti yangu ya white na ukapromise ukikuja utaniletea panti ingine ya white. Si
Naweza
Ati nini?
utulie.
acha nichukue simu yangu.
Babe, ati unasema nini? Ati eh?
Acha nichukue simu.
Ati unasema mpaka unaachiliwa mambo ya panti.
Unaona? Hiyo panti wewe mwenyewe ulisema nikukulie kwa pikipiki.
Hmm?
Ni number plate ya pikipiki ndo ilirarua hiyo
Eh?
Hakuna.
panti.
Eh?
Si mimi nilirarua, lakini babe juu nakupenda nitakureplace na ingine ya white.
Kumbe, babe, babe. So that is it.
Wewe ukamwambia
No, so that's what you have been doing. Eh?
Na hapana.
So mimi nikitoka na wewe unarudi unaleta wanaume kwa nyumba.
Hakuna mtu anakujanga.
Eh?
ati ilirarua ni number plate ya pikipiki ndo ilirarua.
Hii nyumba nani anakulipiaga? Hii nyumba nani anakulipiaga?
Ako na CD?
Hii ni nini director? Hii ni nini? Eh? Hii ni nini? Hii ni ya nini?
Uko na CD?
Hii ni ya nini? Ni ya nani hii? Tunatumiaga CD na wewe? Eh? Hii ni ya nani?
Okay manze, hi guys manze. Welcome to Kito Smart KE TV. Tunasemanga shukrani, mambo yanazidi kutamba. For those fans who are supporting me, mimi nimesema thank you for the love. I appreciate and I appreciate kila kitu. Behind the camera, one and only my directors, two Marcus Marcus. Kuna mamakas wawili hapa. The one of my Marcus. Marcus leo kuja usalimie watu. Marcus kuja. Kuja usalimie watu. Niongee tu na watu. Sawa, so tukiwa hapa hivi kuna madam anaenda huku. Sasa uko na mzee? Ako wapi? Muite. Ama hauna mzee? Huyo tumengoja watu. Hiyo ndo mzee kwake. Na manze, kama huja subscribe manze, keep on like, comment, share, subscribe so that tunakuwa recommended with this channel manze. So now tuko kwa street manze, I requested you maybe mnisaidie na pesa ya kununua mic. Sasa sina mic, ndo natumia masimu. Napiga kazi tu kupiga kazi, tuone mambo itakuwa namna gani. Well, I'm talking like this, kuna watu nilikuwa nimeona na sijui if we can. Kuna huyu ameenda amesema hana mtu, there's another one amekaa pale. Lakini kuna watu nimeona wamesimama simama huku, so I don't know kama wanakuja ama hawakuji. Sijui kama wanakuja ama hawakuji. Acha tuwangoje ngoje tuone. Wamesimama tu pale. Ni kama mtu na mtu wake. Lakini huyu jamaa anakaa askari. Anakaa karao, si ndio director? Hmm? Anakaa karao, si ndio? Eh? Huyu jamaa anakaa karao ama ni nini? Nataka kujiletea mzigo usiokuwa na kilio, si ndio? Eh?
Wewe unataka kujimaliza wewe.
Ah, wacha nijimalize, kwani iko nini? Mzigo usiokuwa na kilio. Ni wakutie tu mbali huko tu, si ndio?
Enda, enda, enda.
Huko tu mbali tu, si ndio?
Unaona
Eh, acha niende tu huko mbali tu. My people, leo nimekutana na askari na anakaa DCI bwana. Anakaa bonge la. You pray for me. Sijui ni sasa niwadanganye aje. Si kuwadanganya, niwaambie. Si vizuri kudanganya watu wakubwa, lakini ni kuwaambia na waambie. Mheshimiwa.
Hey, kwaje boss?
Jambo.
Jambo jambo.
Natembea tembea huku.
Eh, safi.
Naona area iko sawa.
Ha.
Ningependa kukuongelesha kidogo hapana.
Ah, kwa saizi siwezi manage kwa sababu masaa naenda kazi.
Tuko na haraka sahi.
Ni ombi tu nimeomba. Na hata pia mimi nitafurahia nikiwaongelesha sababu kwa hii kuhusu tu masuala ya kazi na mambo mawili matatu.
Ah, kuhusu nini? Kuhusu nini? Unaona tunaenda kazi. Yes, tunaweza enda tukiongea tu juu ya masaa.
Na waomba tu. Kwa masaa ya kazi.
Eh, masaa ya kazi ni mbaya.
Mzee huwezi nipee tu dakika 2 hivi, alafu pia mama nipee dakika 2 tunaongeleshana kidogo.
Ah, nikiangalia hivi niko na kama dakika 15 nafaa kuwa nimefika kazini.
Dakika 15.
Yes.
Okay, mzee.
Na nimegojewa.
Na mzee kwa hizo 15 si unipee 10.
Ah,
Ndalipa pikipiki hata kama wewe. Unajua kwa nasemanga kile kidogo kenye kiko tunagawana. Mimi ndalipa tu pikipiki na kile ndaweza.
ndio, lakini nilikuwa naona tuko na mlembo, niko na mlembo. So tunatembea naye amenisindikisha.
Ni mama ni mrembo, ni mama ni mrembo.
Oh, ni mama na ni mlembo pia. Si unaona pia ni mlembo. Sasa wewe ninakwambia ni mlembo. So kuna vile ananisindikisha kisha ndio arudi na mimi ndio nifike kazini.
Oh. Lakini kama mimi ningeomba mnisaidie kidogo. Mimi nafanyanga content. Nafanyanga content za YouTube na huwa naomba usaidizi. Naweza tu waambie kidogo tukiwa hapa dakika tu moja nikwambie afande.
Content unajiita nani wewe kwanza?
Oh, naweza tu kuonyesha naitwa Kito.
Eh. Tito nani? Na sijai kuona, sijai sikia kitu kama hiyo.
Kito Smart KE TV.
Nawaomba tu Inahusu tu.
Inahusu nini? Unajua siku hizi tunaogopa sana, mna turekod kisha mnatuweka kwa nini huko.
Hata kama ndarekodi ndaomba.
Itakuwa ngumu sana.
Wacha tu mimi niombe mnielewe.
Tena unajua niko na mama hapa, siwezi taka aonekane na kila mtu. Unajua mimi ni ofisa wa polisi.
Naelewa but afande.
So mimi ninahudumia wananchi, nikianza kuonekana tunaongea na wewe hivi, itaonekana kama na unanihonga kitu. Eh?
Sikuhongi.
Eh?
Hata mimi sijasema ni kuhonge.
Eh.
Ni request tunaomba kama tunaweza elewana, pia sisi tunakuanga na mafunzo na waonyeshe Kenya na wafanya kwa sababu inakuanga mafunzo kwa jamii. As an afande unaweza maybe tupea idea 1 2 3 pia watu watalearn through you na pia sisi tutalearn kutoka kwako, you see. So haikuangi ati ni kitu maybe kitu mbaya ama kitu inaweza leta picha mbaya. Inakuanga tu mafunzo kwa jamii, kwa sisi wenyewe, yeah. We can learn something small through you kulingana na watu wenye niko nao, cause nakuanga na TV, nimekwambia niko na TV.
So,
That's why I'm talking like this. Niko na TV na that's why pia niko na courage ya kukuongelesha. Najua sifanyi kitu mbaya.
oh, baby unaonaje?
Mpe tu dakika kidogo.
Dakika kidogo. Thank you mama.
Okay.
Ndugu yangu asante. So according niliwaambia nakuanga na director pale, director ako hapa na tuko sawa. Tuko lakini light iko fiti. Ama tusonge hivi ndo tupeane ama huku kwa upande huko tuko sawa. Hapa tuko sawa. Sasa mimi kusema naitwa Kito and I work with my people there. That is my director. Na huwa naulizanga watu maswali kidogo kulingana venye maisha inaenda. Na nimesikia ukisema uko na mama, wewe unaelekea job.
Yes.
So sijajua ni mama ama just a girlfriend afisa.
Ni mama tumekuwa naye for the last 2 years. Yes. So that's what I know.
Unasikia aje? Unasikia aje?
Eh, venye amesema ni ukweli.
Ni ukweli.
Mm.
Hebu tuibie siri sasa ya kudate askari. Unasikia aje? Security. Yani tuelezee tu ukidate askari unasikia aje?
Na feel tu niko poa. Mm. At least na feel nikiwa
Uko tu poa? Unatishia watu huko nje.
hapana, hata siwatishii.
Watishiangi, unabakingi tu kwa na wao. Okay, for 2 years ndugu yangu inawapeleka aje 2 years?
So far so good. Naona mambo iko sawa.
Mafanikio ni yapi?
Mafanikio. Mafanikio si una, we are still expecting.
You are still oh, mambo iko sawa.
Mambo iko sawa. Yes. Unajua hali ni pole pole tu.
Umecheza kaa wewe. Pole pole tu.
Yes.
Maybe umewahi kuwa na mtoto mwingine ama ni mwenye tu mna expect. Ukisema something expecting is something that maybe is already inside there. Si ni ukweli? Tuseme mama ni miezi ngapi?
Miezi kaa 4 hivi.
Umebeba? Afande usiseme naingilia. So afande, okay, mimi ningependa kuuliza, mi hufanya hizi challenges pale, tuone mnakaaje kwa marriages, challenges kama zenye mnapitia as a family. So wewe unafanya kazi ya askari na mama maybe wewe unafanya kazi gani?
Nafanya kwa beauty parlor.
O kwa beauty parlor. Challenges kama ni zipi? Tunaanzianga tu pale challenges, tuone challenges kama ni zipi kwa hii marriage, then from there we move slowly slowly tu.
Ningesema challenges ni time, because unajua sisi wa kama askari wenye tunafanya kazi most of time tunapata shifting, tuko either night shift ama uko day shift, tena unaweza pigwa transfer ujipate uko very far. So unaona hiyo distance, ukiondokea mama pia ukiwa kule kazini huko in your mind hauko stable juu unafikiria mama huku kama vile si unaelewa tu boss.
Huko stable. Mambo yaendi poa.
Eh, hivyo hivyo pia anakusumbua.
Sasa wewe una overcome aje sasa? Wewe huwa una overcome aje?
Inabidi tu una keep on calling every other time.
Unajua mambo yanaendelea vizuri.
After 2 hours unampigia ama 1 hour unamuuliza ni aje baby, hivyo hivyo, at least unapata kuwa in touch na yeye.
Unakuwa in touch na yeye, mnaongeleshana.
Yes.
Wewe unatumianga process gani? Kama tuseme wewe sasa.
Process.
Yani challenges kama ni zipi amesema zake na wewe kwa upande wako.
Oh, challenges ni venye most of the time na huwa namkosa sana. Mm.
Then
Inabidi tu nimetulia.
wewe ukimkosa unatulia.
Si ndio naongoja hata ile siku atakuja home.
Wewe unatulia tu ngoje siku atakuja home. Kuovercome wewe ni kutulia tu. Hata huwezi mpigia simu maybe.
Tunaongeanga kwa simu. Mm.
Video call hivi.
Yeah.
Kuna siku ameenda akakaa sana mpaka ukatamani wewe kusema wewe pia umemmiss.
Yeah, yeah. Kitu kaa wiki kadhaa hivi.
Hakukuwa na wewe.
Mm.
Sawa bro, sasa wakati unakuanga huko nje, maybe siku moja umewahi sema nimekaa nje sana na lazima tu maybe nifikirie kuwa na bibi wa pili ama bibi mwingine ama girlfriend, yani maybe have you ever maybe kufikiria kitu kama hiyo?
For now no, Kwa sababu ya hali ya kazi vile iko. Unajua sisi we are so committed. So hakuna time unaweza pata hiyo ya kufanya hiyo maneno. So ile chance umepata ni ile time unaenda kwako. So for that hapana.
For that hapana.
Sijaifikiria. Yeah.
Aya, na maybe umai kuwa na challenges, maybe uka feel that maybe mama na kucheat. Maybe yani umai fikiria useme wakati nimekaa kaa nje, maybe mama kuna mambo anafanya yenyewe si mzuri, yani ile mentality yako tu. Umai mfikiria mabaya?
Huwa ina pia kwa kichwa, but you know as a man lazima ufikirie vitu zingine. Kwa sababu pia tunaziona kwa mtandao, tunaona pia kwa mtaa venye watu wanafanyika. So huwa zinakuja, lakini huwa najipea hope kwa sababu namuamini sana. At least let me say sijaiona akiwa na any dalili ya kunionyesha kuwa kuna kitu fiche fiche anafanya. So for me nitasema she's faithful.
She's faithful.
Yeah, she's faithful.
Na wewe umaishuku baba? Kama baba anakusifu hivyo, wewe umaimshuku?
Obvious, lazima ushuku. Ujui huko nje kaa kuna mtu anatembea na yeye ama wanapatana.
Tuseme tu mara ya mwisho ulishika simu yake lini sasa?
Mi hata simu yake nashikanga ile time ametokea job.
Ndo unashika shika.
Ile time ako home. Eh.
Okay, mnaishi na yeye ama hamuishi na yeye?
Hai, tunaishi na yeye.
Lakini yeye hutoka toka sana. So unashikanga tu wakati ametokea job.
Eh.
Na bro, wewe unaishikanga simu yake?
Most huwa sishiki simu yake kwa sababu sijai mdoubt.
Kwa nini ushiki?
So sijaiona haja ya kushika simu yake kwa sababu most of the time sisi tunakuwaga very open. Naacha simu yako hapo, yangu naacha hapo, so huwa sijai mdoubt.
Ujai mdoubt na kila mtu hajashika simu ya mtu mwingine.
Yeah.
Na bro, mimi sasa nikakwambia maybe juu unasema ujai doubt na wewe mwenyewe ujidoubt. So nikakwambia maybe umpe simu yako, unaweza mpea?
Yeah, naweza mpea.
Usifanye hivyo tuone. Hey. We can see, mpe tu simu yako ashike. Na wewe pia upe baba yako. Hey, so unasema unaishikanga?
Eh.
So hapa tuko na challenge ya kila tu mtu kushika simu ya mtu mwingine. Then tunaona, unajua tunafanyanga hizi vitu mingi afande, acha nikwambie kitu ya kwanza. Tuna avoid vitu mingi kama magonjwa, tunapunguza magonjwa, tunapunguza cheating, tunapunguza wizi, tunapunguza ukora, tunapunguza vitu mingi kutembelea couples kama nyinyi. Si ni ukweli? So ukimpea, mpee tu in a good way. Hata pia ukimpea, mpee in a good way. Si ndio? Sasa wewe mpee yako tuone. I think mimi sijakosea. Wewe mpee tuone. Just exchange tu. Just exchange the phones. Unasikiaje? Sasa pia wewe mpee. Hapa unapenda simu kubwa, unapenda vitu kubwa kubwa, si ndio?
Ah, mm.
Kila kitu unapenda kubwa. Hata pia wewe ni mkubwa.
Hey.
Sawa, haina shida. Sasa bro, mimi husema hivi, sipendi tuongee sana. Just want us to save time, juu pia umeniambia una have kwenda kazini.
Yeah.
Yeah. So sitaki tuende sana. Bro, unaweza kubali tupitie tu kwa hii simu yako kidogo, alafu pia tupitie ya mama kidogo. Na before that mkikubali, mimi nawaambianga kila mtu kitu kimoja kimoja. Alafu kuna kitu tunafanya na hii simu, alafu tunapita nayo kidogo, alafu na mimi nawarelease mnaenda na pia mimi nita appreciate.
So unapitia wapi?
Sasa acha nikuonyeshe sasa kama hii ni yake. Naangalia tu messages kidogo tuone ameongea na nani.
Okay.
Hivyo 1 2 3 tuone kama kuna hiyo faithful katikati yenu. Yeah.
Sawa, it's okay.
It's okay.
It's okay.
Mama sulete yako.
Can do that.
Na sijaipewa simu haraka haraka hivi. So bro, what I normally director, wacha tu you never know, maybe mama amedelete ka kitu ama wewe umedelete.
Yeah.
So tunawekanga pale inawekwa and delete kidogo. Inarudisha 1 2 3. Director, maka sikuja uchukue uweke pale dakika tu mbili ndo niwaambie waambiane maneno yao matamu. So bro, before tuendelee, maybe naweza tu kuuliza swali moja. Ama wewe nikuulize, nini kilikufanya uchoose baba?
Mm. Okay, kitu moja ni ati anakuanga honest, ni mloyal. And then hakuna venye unaweza tembea hivi utafute ong'ong'o, it's handsome.
Wewe unamwona tu ako honest, brown skin.
Hey. Mm.
Ako na kakipara kazuri. Ako na tundevu, si ndio?
Hey, hiyo lazima.
Ukasema this is my type.
Mm.
So hiyo tu ndio ilifanya umchague. Ndugu yangu wewe maybe ilifanya umchague.
Kitu ya kwanza ni vile look.
Look yeah.
Ukiangalia, unajua sisi wanaume kenye hutufurahisha ni look.
We like what we see.
Yes, tunapenda kenye tunaona, yeah.
And we love what we see. But we men, we like what we see.
Yes.
Mm.
And we love. Si tukiona tu hii iko sawa. Hii iko sawa. Sasa fanya hivi. Bro, Tunataka watu waone uko na mali. Si azunguke tu tuone.
Hiyo nayo hapana, hiyo nayo sitakubali.
Yeah. Azunguke tu.
No, sitakubali. Wacha waone kwenye wanaona.
Waone kwenye wanaona.
Huku kwingine ni yangu.
Lakini mimi najua director wangu atacheza kaa yeye.
Hii ingine mali ni yangu.
So, bro, mimi husema hivi, before maybe we come to pass through your phones, I normally give a chance to our couples.
Yes.
Maybe you can just tell mama one word. At the same time, mama, you tell baba one word, why you choose him, why you are with him. The same time, maybe the word that you have never even told her before. A very sweet word and cool word. So tukirudi then tunamalizana na simu na mimi naenda. So sijui tuanze na nani. Feel free, ambia baba maneno matamu, baba pia mwambie, alafu mimi nikikam tunapita na hizi simu na sisi tunaenda. So sijui nani ataanza. Baba aanze. Amesema uanze. Unajua mimi sijui kwa nyumba nyinyi mkiwa wawili nani anaanzanga. Sasa mimi nitakupea hii ushike, uanze kumwambia maneno matamu. Na director anasema mface huku. Juu mmekubali kutupea, sasa mtaface huku.
So like venye naweza kuambia,
Mm.
I love you so much kwa sababu umekuwa so honest kwangu.
Mm.
You have been faithful to me and I really appreciate venye huwa unanitreat na venye huwa unanihandle.
Mm.
So for that I really love you and I'll continue to love you. Yes, you'll be mine.
Sauti tu kidogo, ka sauti tu kidogo tutaongezea.
Yeah, you'll be mine. I have chosen you to be my wife and I'll be your hubby forever.
Mm.
So I love you. That's what I can tell you. You know I love you.
Yeah, najua pia mi nakupenda pia.
Yes. Mm-hmm.
Mm.
Thank you.
Shikia simu kwa mdomo hapa.
As my husband, nakupenda sana. You are loyalty, honest. Then na pia uko hardworking.
Thank you.
Nakupenda kuwa like how you are.
Thank you. Thank you so much.
Mm.
Shukuru. Mm-hmm.
Umemaliza?
Yeah.
Director wangu anasema uko na mali. Okay, sasa bro, maybe umemwoa officially ama ni mtu mnakaa tu naye?
For now we are not yet.
You are not yet.
Yeah, could make it official, but we are planning in the process.
You are planning. Oh, you are on the process. Sasa mimi sitaki hata tukae sana.
Yes, in the process. Yes.
Wacha niambie huyu director wangu maybe he bring the phone then we start immediately by the. Gani iko ready tuanze nayo? Gani iko ready? Ni ndogo ndio ready? Hiyo ni afande leta. Si yako ilikuwa ndogo ndio nikasema yako ni ndogo. Leta hiyo ndogo, leta ndogo kama iko ready. Tuanze na hiyo ndogo, tuanze na ndogo. Thank you, thank you, thank you, thank you. Sasa utatuwekea tu password nisimame hapa ndo kila mtu asome ya mtu. Tupite nazo haraka haraka. Hey, mama.
Mm.
Unapenda kusmile?
Hey, napenda kukaa nikiwa happy.
Unapenda kwa, unajua nasikia, bro nasikia tu wasichana wanona wapendangi pressure.
Uh-huh.
Wapendangi pressure na wapendangi ya yani maasira. Unaweza mpata kwa nyumba amefura kuliko venye ulimwacha sasa. Si ndio?
Eh, hatupendi pressure.
But sasa upee kadogo pressure upate kamefura kidogo, kadogo sasa kakonde. Lakini hao wakonde sasa ukimpea pressure atapasuka. Usimpee pressure sana. Atapasuka, utapata kuja upate kitu yako haiko. Sasa bro ndugu yangu, hapa tutaanza na direct calls. Hapa tuko na kuna tu unsaved number.
Mm-hmm.
Kuna mam, kuna OCS Peter. OCS Peter, kuna Floss, alafu kuna na My Queen. Huyu ndo My Queen ama?
Yeah, nimesave.
Huyu ndo My Queen. Oh, confirm kama namba ni yako. Mimi nimesoma tu My Queen, nisikuchakulie kumbe si wewe.
Eh, ni.
Oh, namba ni yako.
Mm.
Alafu tuko na Shanti, alafu kuna Corporal Kipkemeo. Kuna Corporal wako hapa, kuna Sergeant.
So my colleagues.
Those are your colleagues.
Yes.
Uko katika kitengo gani sasa?
Ah, niko sergeant.
Sergeant. Tuko na sergeant hapa. Sasa watu wakiniletea shida, sergeant nataka tukue marafiki. Watu wakiniletea shida mimi nakwambia kuja. Hata utanipea namba yako.
Eh,
Tuko na Fred Life, tuko na Daddy, tuko na Roba.
haina shida, haina shida.
Yes, Nelson. Hawa ndio watu tumepata katika hii simu na tunaingia direct kwa messages. Hii simu yako direct messages. Mbona maaskari hamtaki kuwa na simu kubwa kubwa, mnakuanga tuna hizi ndogo?
Unajua juu ya hali ya kazi yetu, so inabidi tu ubebe hii yenye inatoshea kwa mfuko vizuri.
Tuwekee ka password hapo. Unaweza Tuwekee ka password hapo ndo tupite nayo direct nini, tuingie direct messages. We, bro sisi hatunanga mbio lakini tunapitanga tu polepole.
Hapa hivi kwa direct messages tuko na wapi? Tuko na Safaricom ya Mshwari, tuko na My Queen, alafu tuko na Sergeant amekuambia ni aje, I think hiyo mambo tutasort tukipatana kwa ofisi. Siwezi soma zenu ziniletee shida, acha niache kusoma zenu.
Yes.
Kuna madam wako hapa anajiita Abikaila amekuuliza ni aje afande, kumwambia niko poa. Hizo stars utaniletea lini? Hizo forms hazijajazwa bado, but zikianza kujazwa nitakwambia. Hizo ni zenu tu, si ni kweli?
Yeah.
Kuna mwingine hapa anaitwa Janet. Janet amekuuliza ni aje, ulikataa utakuja kuniona kabisa. Wewe ukamwambia kuja kuniona ni kitu na half kuplan. Supanga hata next weekend unitembelee. Si amkwangi job weekend, wewe ukamwambia ina depend kwa weekend kazini, lakini nikiwa free nitakutembelea. Janet akakwambia kwani unasema hujanimiss? Wewe ukamwambia kukumiss, ningekuwa nimekumiss ningekuwa nishakwambia, but maybe soon I will miss you. Janet ni nani?
Janet ni rafiki yangu wa kitambo.
Mama anamjua.
Okay, she used to know her, but and I'm very sure she can recall her. Yeah.
Wanasema una face huku kidogo usikue tu. Oh, lakini haya sasa.
Oh, okay.
Sasa Janet ni rafiki wako wa kitambo.
Yeah, ni rafiki wangu wa kitambo.
Unamjua Janet? Anasema you used to know her.
I used, but sijui mbona anamtext.
Muulize, shika muulize mbona anakutext? Usimuogope kama unakuanga na askari mbona umuogope? Si ni wako?
Eh.
Muulize. Unajuaje hata maybe muulize maswali.
Mbona Janet huwa anakutext?
As you can see ni text moja tu ndiyo ni text. Sababu kuna issue alikuwa nataka nimsaidie nayo.
Issue gani?
So alikuwa nataka nimsortie kuna ka birth certificate ambayo imemsumbua. So alikuwa nataka nimsortie out. So that's why nikamwambia hivyo. So unajua nyinyi kawaida yenu mnapitia shortcut kubembeleza mwanaume ili akufanyie quick fast. Eh? Lakini si unamjua tu.
Like,
Okay, unamjua, si ndio?
Yeah.
yeah.
Hivyo ndio ameuliza. Tena wewe akamwambia hivi, but sioni kama itawezekana this time kwa sababu hizo documents bado haziko karibu. So mambo na kunimiss wewe acha weka kando sababu kila mtu saizi ako na maisha yake.
Ah, ana miss.
Huyu ndiye akamwambia mambo ya kunimiss weka kando kwa sababu saa hii hatushughulikii mambo kama hayo. Yeah. Huyu akamwambia but siku hizi unaongea vibaya. Huyu akamwambia wewe huyu akamwambia wewe hatuulizani mambo kama hayo. Si vizuri kutext mtu wa mtu ati nakumiss. Janet akamwambia kukumiss lazima akuwa ati nakumiss kwa njia ya kimwili, but mtu anaweza kukumiss maybe kukuona tu. Wewe ukamwambia kama ni hivyo ni sawa. That is how it is. Confirm. Sijaona text nyingine.
Mm.
So umeona? That is how it is. Ndugu yangu tupeleke kwa WhatsApp tumalizane naye haraka haraka. Tuende sasa kwa WhatsApp. Hiyo ingine imemaliza ama bado? Iko almost. Tupeleke kwa WhatsApp kidogo. Madam shika hivi kama kitu nini nini. Iko sawa? Nimekuwa nachukua hii simu yangu pale, hao watu wananiambia mtu kuna mtu ana flash flash.
Tuko sawa, tuko sawa. Okay.
Yeah. So I think uko umemaliza na hii.
Yeah.
Okay, sawa basi. Mwambie, ambia baba neno tamu. Mama kama umemaliza unaweza mwambia tu kitu kwa sababu ya kucheat. You can tell him a word. Just to congratulate the. Unajua watu wanasemanga maafisa wana cheat. Umejua hivyo? Kuna mwingine alikuwa kwa akasema mimi si steady askari ni umbwa.
Eh.
Kamwambia maybe huyo wako ndio umbwa. Wanasemanga hivyo. Most of people wanasemanga askari they are cheaters.
Mm.
Na hata mimi nilikataa kuwa askari.
Juu ya nature ya kazi.
Juu ya nature ya kazi. No, pia mimi nilikataa kuwa askari.
Mm.
Kumbe hawa cheat, so na have kutafuta kuwa askari sasa. Sasa mwambie wapi? Mwambie tu one word.
One word ni tu naweza mwambia tu ni kucheat si poa.
Mshukuru. Tumesema mshukuru yani kwa sababu acha kucheat.
Yeah, ndo nasema kucheat si poa. Eh.
So
Na kwa venye amekuwa honest na mloyal, niko tu sawa na yeye but ni eh.
uko tu sawa naye bado. Sawa, hatuna ubaya.
Mm.
So what we can do, nani ako wapi? Nipe simu ya mama sasa. Iko wapi? Iko almost kumalizia.
Imekuwa na mingi? 97. Imaliza maliza haraka. Uharakishe mlete.
Tutaharakishia juu ya masaa eh.
Masaa. Mwambie harakishe tu nini tumalizane na hiyo mambo.
Masaa ni mbaya.
97 97. Tunaekanga kitu inaitwanga and delete. Yako mbona ilimaliza mapema? Wewe udelete message sana, si ndio?
No.
Na uchat sana.
Hapana. Juu ya nature ya kazi, hauwezi pata hiyo time.
Yeah, sasa huwezi pata hiyo time.
Yeah.
Na haijamaliza bado. Tuharakishe 99 99 99%. Nisaidie na hiyo simu ya mama. Leta tu itamalizia hapa tu aki unlock itamaliza. I think imefikisha 100. Imemaliza, leta. Tu unlock tu haraka haraka tupite nayo. Unlock unipe. Hii simu ime unlock kweli, najaribu kuopen hapa. Oh, najaribu kuopen. Umemsave nani?
Unsave my heart.
My happy. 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 Hapa hivi tuko na unsaved number. Tuko na my, alafu na my love ni nani? Kuna my hubby, my love.
Oh, anakuwa na namba 2.
But sasa my love ndo imekuja.
Anakuwa na namba 2.
Uko namba 2?
Yeah, niko na namba mbili.
Confirm hii my love ni yako?
Yes.
Juu mimi nimeambiwa my hubby.
Yeah.
Sasa tena nimeona my love eh?
Hiyo ni Airtel.
Hiyo ni Airtel.
Hiyo ni Airtel.
Tunaendelea hapa tuko na Masi. Tuko na Kariuki. Bado tuko na Kariuki, tuko na Maina, alafu tuko na kuna jamaa Maina, kuna motorbike, kuna Brian. Madam. Acha tuingie direct messages, tu unlock hapo kwa direct messages. Kwa direct messages tuko na notification messages, tuko na napendwa kuwatch, napenda kuwatch nikiwa nimetulia tu kwa nyumba. Mimi pia kuna jamaa ako hapa anaitwa Kevo. Kuna jamaa hapa anaitwa Kimungui. Lord, you are my first. Unaendelea aje? Niko poa. Mama, sasa uko aje? Niko poa. Unasema leo unilenge tu. Kimungui amekuuliza hivyo. Kimungui. Kimungui. Amekuuliza mama uko aje? Ukamwambia niko poa. Umeona leo ni kumiss tu hivyo sababu ya baridi. Wewe ukamwambia kutaka baridi ni wewe tu mwenyewe. Sio unajua mi niko. Akakuuliza but siku hizi unanipimia sana. Since tuonane na wewe last time umekuwa ukinipimia sana. Then unapenda kunipimia sana. Wewe ukamwambia Lord. Wewe ukamwambia oh Lord, mi kusema ukweli mi ukuanga nakupenda but unanipelekanga mbio mbio sana. Wewe ukamwambia hivyo. Mi nakupendanga lakini unanipelekanga mbio mbio sana. Kimungui akakwambia babe, you know mimi ukushika nasikianga unakaa soft soft. Mi nikikushika mi ukuwa nasikia unakaa soft soft. Ndo naona nikimaliza siku mbili lazima nikumisi. Umesikiza? Wewe ukamwambia lazima nikae soft soft. Si huwa nakula. So lazima nikae soft soft. Wewe ukamuuliza but wewe unaonanga aje wakati ukinishikilia? Kevo Kimungui akakwambia, anaitwa Kevin Kimungui. Akakwambia mimi nikikushikilia na,
Boss. Goja goja. Kimungui ni nani? Babe.
Oh, huyo ni jamaa wa motorbike.
Jamaa wa motorbike.
Ananibebanga, eh.
Na ati umesema amemuuliza ati soft soft.
Amemwambia ati akimshika
Oh,
Soft soft.
anasikianga akiwa soft soft. Huyo akamwambia si lazima nikuwe soft soft sababu mi hukula vizuri.
Sa, babe, anakushikiaga ukuwe soft soft wapi? Mnashikanaga wapi? Anajuaje wewe ni soft soft?
Mi sijui, mi hajainishika.
Hmm?
Sikiza.
No.
Akakwambia hivi. Sikiza, akakwambia hivi, ukamwambia siku hizi umenikalisha sana hutaki kunipea.
Na,
Wewe ukamwambia kukupea hii kitu ni wewe mwenyewe unakataanga tu kukula.
Hey, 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 hebu goja goja, hebu wachia tu hapo kwanza.
Then shida yako, sikiza.
Wacha tuambie kwanza nani huyu Kimungui ni nani? Juu simuelewi.
Kimungui ni jamaa ni wa motorbike ananibebanga.
Inafika aje mpaka hapo mnaulizana hivyo?
Anakubebanga.
Eh.
Na imefika aje mpaka mnaulizana mambo ya soft soft? Eh? Na kukua sijui umemwekea, sijui nini. Hmm? Hizo conversations zimefika aje hapo? Hmm?
Kuna kama ananitakanga but siko interested na yeye.
So but you
You entertain her.
Unaona wewe ndio unamjibu, unaona venye unamjibu. Unamwambia mpaka yeye ndiye anataka kupigwa na baridi, si ndio?
Eh, ati kupigwa na baridi ni yeye ndiye, ni wewe unataka kupigwa na baridi, mimi niko tu.
Yeye ndiye kutaka. So means nikitoka na wewe una Kimungui anarudi, si ndio?
Hapana.
So hapo ndio tumefikishana babe. Ama hapo ndio unapenda?
Mujibu, hata sijamaliza kusoma. Mujibu hapo ndo niendelee kusoma.
Tuambie Kimungui ni nini? Ambia director, Kimungui ni nani? Acha tujue leo.
Nishasema ni mtu wa bike huwa ananibeba. So hizo vitu zingine sijui.
Mtu wa bike.
So niendelee kusoma.
Ah,
Ongea na Aya.
Usiendelee kwa nini? Endelea, endelea. Wacha tusikie, wacha tusikie zote.
Sikiza nani? Aya, ukamwambia hapa hivi, ukamwambia wacha nani?
No. Wacha kumshika.
Sikiza. Ukamwambia sikiza, akakuuliza babe, what did you promise to me ukisema ndakuja next week?
Wacha kumshika. Wacha kwanza tusikie.
Mimi kuna kitu nilimpromise.
Sikiza.
Next week.
Unajua nimeanzia juu nikiteremka. Next week. So, sasa I think ni this week. Kimungui akamwambia mimi kusema ukweli nitakuja kesho.
No, no, no.
Wacha nichukue tu simu
Wacha, wacha,
Nani? So
yangu.
wacha endelee kusoma baby.
nyamaza.
Wewe una trust hizi vitu sana.
Wacha, wacha.
Nyamaza.
No, no, wacha tusikie.
Nyamaza.
Wacha nisikie
Akamwambia
Una trust hizi vitu?
kwa sababu director, unajua hiyo next week anasema nilikuwa nimeshamwambia niko tuna nini tuna pahali tunapelekwa training.
eh. Mm. Mm. Mhm.
Tuko na training ya polisi tunapelekwa.
Mhm. Mhm. Mhm.
So inaonekana mimi namwambia kila kitu mpaka schedule zangu, naye ndio wanapangana na yeye.
Mhm. Mhm. Mhm.
Eh?
Mm.
Kwa sababu hiyo wiki anamwambia next week.
Mm.
That's when we tumeplan for one whole week tutakuwa away.
Mhm. Mhm. Mm.
Unaona?
Mhm.
So it means mimi natokaga na yeye anarudi.
Mm. Mhm.
Kuna msee anarudi.
Mhm.
Babe, acha tuambie ukweli.
Anatoka kuna mtu anakuja, yeye akitoka kuna mtu anakuja.
Acha tuambie ukweli. Please.
Mm.
Hakuna.
So wacha niendelee tu kusoma. Wacha tu niendelee kusoma mama.
Usiendelee.
No.
Akamwambia hivi, sasa haya.
Naweza chukua simu yangu.
Endelea director mpaka huwezi goja tusikie.
Nani?
Goja.
Akamwambia hivi, juzi, sikiza, si utulie.
Si yangu umesomwa. Si yangu umeona yote.
Si utulie.
Yangu imesomwa kila kitu.
Akamwambia babe, unataka nikupeleke
Nimeona.
Yes.
akamuuliza unataka nikupeleke wapi by next week? Kimungu akamuuliza, huyo akamwambia by next hii wiki, sikiza venye amemwambia, hii wiki mtu wangu ako kazi shift ya saa 8 mpaka saa 6 usiku.
Eh? Kupelekwa sasa next week.
Naweza chukua simu yangu.
Na venye anasema, sasa sijui ni wewe, ako saa 8 mpaka saa 6 ya usiku.
Mbona trust hizi vitu? Naweza chukua simu yangu.
Kitu ufanye, sikiza,
No, no, no. Goja
Wacha nichukue tu.
kitu ufanye wewe kuja kesho saa 8, kuja kesho saa 8.
tusikie, goja tusikie.
Hii text ni ya jana.
No, wacha
Sikiza.
Wacha nichukue.
na yeye, wacha babe, wacha tusikie.
Kuja kesho saa 8, kuja kesho saa 8
No, no.
No.
akiwa ametoka.
Tulia, tulia, wacha tusikie.
Sikize. Kuja kesho saa 8 akiwa ametoka ameenda job, juu akienda saa 8 huwa anarudi saa 6 ya usiku.
Wacha tusikie. Si yangu umekubali, yangu ikasikizwa.
So wewe unajua shift yake atafunga saa 6 ya usiku kwa sababu patrol anaingianga half.
We.
Kimungu akakuuliza wewe unataka nikuletee nini? Wewe ukamwambia babe, remember ile siku ulirarua panti yangu ya white na ukapromise ukikuja utaniletea panti nyingine ya white. Si utulie.
Naweza chukua.
Ati nini?
Wacha nichukue simu yangu.
Babe, ati unasema nini? Ati? Eh? Ati unasema mpaka unaandaliwa mambo ya panti.
Unaona?
Na
Eh?
Ati ile siku sikiza.
Ni nini sikununuliagi? Eh?
Ati ile akamwambia ile siku
Nini sijai kununulia? Hizo panti nimekuletea ngapi juzi?
ati ile eh?
Eh? Unajua director huyu juzi tu tumeenda na yeye shopping.
Mm. Mm.
Akaenda akafanya shopping ya kila kitu anataka.
Mm.
Na hizo panti unasikia anasema it was one of them.
Nani? Nipelekee hawa watu waende. Nipelekee.
Na by then nimekuwa kuna siku nimeangalia nikaona nowadays kuna white white zimekosa.
White zimekosa.
Yes, nimeona kuna panti ya white hakuna.
Sikiza venye amemwambia hapa, hata angalie kitu, hata angalie kitu venye amemwambia.
So that's what happened. Eh?
Unajua Kimungu amemwambia aje? Hiyo panti wewe mwenyewe ulisema nikukulie kwa pikipiki. Ni number plate ya pikipiki ndo ilirarua hiyo
Eh?
Hakuna.
panti.
Eh?
Si mimi nilirarua, lakini babe juu nakupenda
Kumbe, babe, babe. So that
Mbona
nitakureplace na
is it.
utrust?
nyingine ya white. Wewe ukamwambia
No, so that's what you have been doing. Eh?
Na hapana.
So mimi nikitoka na wewe unarudi unaleta wanaume kwa nyumba.
Hakuna mtu anakujanga.
Eh?
ati iliraruliwa ni number plate ya pikipiki ndo ilirarua.
Hii nyumba nani anakulipiaga? Hii nyumba nani anakulipiaga?
Wewe ndio.
Si mimi ndio nalipa. Na how comes kuna mtu mwingine anakujaga kwa nyumba mimi kama siko? Yeah?
Hakuna mtu anakujanga.
Na huyu Kimungui ni nani? Kimungui.
Ni mtu wa motorbike
Hmm? Mtu wa motorbike na mpaka anasema panti yako ililaluliwa mkiwa wapi?
Ni kama walikulania kwa pikipiki. Juu anasema iliraruliwa kwa pikipiki, babe iliraruliwa kwa pikipiki.
Yani imaanisha siku hizi baby umejidunisha mpaka wewe mwenyewe unakuliwa kwa motorbike. Eh?
Acha nichukue simu yangu.
Umejidunisha mpaka unakuliwa kwa motorbike surely.
Siusikize nani?
Eh? Hata ujiheshimu. Eh? Hiyo ni kunikosea heshima pia, si ndio? Hmm? Wakati unakubali mtu akukulie kwa motorbike surely.
Imagine.
Eh? Hiyo si ni kunikosea heshima?
Huyu ni mtu wa motorbike namuitanga ananibeba.
Wewe mwenyewe hata huwezi jiheshimu. No, no, fanya hivi director. Si hiyo namba iko hapo?
Sikiza, hata wacha tuendelee tumalize kusoma. Kimungu akamwambia si mimi ndo
Wacha tu nichukue simu yangu.
Goja goja tusikie.
nilirarua, ilirarukika kwa pikipiki siku tulikulania hapo.
No, no.
Wachana na simu.
Nyuma ya hiyo ukuta ni number plate ilirarua. Huyu akamwambia, but babe, sikiza.
Wachana na yes, wacha tusikie kwanza.
Huyu akamwambia babe, lakini leo babe, leo kusema ukweli, babe leo sasa hii ni message ni ya leo.
Mpaka nijue. Wacha tujue ukweli leo, nijue ukweli.
Babe, leo kusema ukweli mimi si feel poa. Nataka nikusurprise. So ulisema tulikuwa tumeplan ukuje leo saa 8, sasa leo. Hii text ni ya leo, ni ya today saa 4 asubuhi.
Leo sasa.
Kuja lakini kumbuka kubeba panti yangu. Huyu naye akamwambia babe, kusema ukweli mimi nikimsindikiza juu sitaki nikiingia kwa nyumba nitoke tena, nitanunua CD. Nitanunua CD ndo nikirudi nikuwe nishaingia na hizo CD kwa nyumba.
Eh?
Sasa babe, ukikuja leo nataka
No, goja goja direct. Nani ananunua CD?
huyu ndiye amesema atanunua CD wakati atakusindikiza.
Eh.
Huyo Kimungui anamletea panti ya white. Mimi ndakuletea panti ya white, huyu naye akamwambia mimi nami nitanunua CD. Umeelewa? Huyu ndiye atanunua CD.
Hapo ndio tumefikishana. Eh? Mpaka umefika mahali mpaka wewe mwenyewe ndio unanunuliaga CD.
Ah,
Mkuje mfanye vitendo vya mnataka.
Kimungui akamwambia babe.
Surely.
Kimungui akamwambia babe, mimi hupenda tu nikikumwagia, hakuna story na CD. Wewe ukamwambia mimi lazima wewe ukamwambia lazima unikule na CD.
ah, hizo vitu ni za uongo. Mimi kuna kitu kaa hiyo.
Hebu ongea, hebu niambie ukweli.
Wewe ukamwambia mimi najisikia tu unikule na CD.
Niambie ukweli nisivo.
Nakwambia tu ukweli, kuna kitu kama hiyo.
No, hii kitu mnafikanisha mpaka mnaambia ununulie CD leo kwanza nikitoka na yeye areje.
Na CD.
Eh?
Hapana, hizo vitu ni za uongo. Hakuna kitu.
How comes tunajua ukweli? Hata maybe uko na hiyo CD.
Ah,
Eh? Hiyo CD iko wapi?
Maybe ako na CD maybe.
CD iko wapi? Hata maybe uko nayo.
hapana.
Eh?
Sema tu ukweli.
Uko na uhakika una?
Eh.
Wacha hebu nione kama unaweza kuwa hata umeificha hapa na hatujui.
Muangalie tu afande huyu ni wa.
Eh?
Anaweza kuwa eti yeye aende anunue CD.
Anaweza kuwa ameificha mahali, eh? Wacha tuone, unajua wanafichaga vitu huku.
Ah, ah,
Ngoja. Eh, hebu goja, goja, goja.
Uko na CD madam?
hapana.
Goja, kuna kitu hapa director nimesikia. Hii ni nini? Kuna kitu inalia hapa.
Ah, ni simu.
Ni simu si niko nayo.
Simu gani? Simu na tuko nayo hapa.
Kwani uko na simu ngapi?
Niko na mbili.
Simu iko na director. Simu mbili gani?
Uko na simu gani?
Nani amekununulia simu mbili na unakuwa na
Niko na kadogo na
Hebu toa wako kadogo tuone.
moja?
Katoe tuone kama ni kadogo, katoe tuone.
Toa, toa tuone. Toa tuone. Toa tuone ama nitoe.
Si utoe.
Toa tuone ama nikutoe. Toa.
Sasa nani? Si uko mimi najua hiyo.
Goja. Toa, toa ama nitoe.
Si utoe.
Toa ama nitoe. Eh? Hii ni nini? Eh?
Ako na CD.
Hii ni nini?
Ako na CD.
Hii ni nini director? Hii ni nini? Eh? Hii ni nini? Hii ni ya nini?
Uko na CD?
Hii ni ya nini? Ni ya nani hii? Tunatumiaga CD na wewe?
ah,
Eh? Hii ni ya nani?
Kumbe uko na CD?
Eh? Ati huyo jamaa anaitwa aje?
Anaitwa Kimungui, Kimungui.
Kimungui. So hii ndio ya Kimungui hii.
My people, hebu tuone. By the ni CD.
Hmm? Unaona? Hii ndio ya Kimungui ndio wanakuja kutumia na yeye. Hmm?
Wacha watu wangu waone wasione ni kama ni CD.
Fungua, fungua tuone.
By the ni CD ndio I trust. This is a CD.
Hey, babe. Hii ni maneno gani? Eh? Hii ni maneno gani? Eh?
Shika CD yani.
Hii ni maneno gani? Eh?
Shika.
unajua umekuwa ukienda job unakuja after for a while, so
Shika CD.
After well, kuna siku hata nisipokuja.
Msiniachie CD yenu afande.
Eh?
Shika CD yako na nini usiniachie CD. Shika CD uende utumie.
No, fanya hivi director. Si umesema ni saa 8.
Huyo jamaa yafaa akuje hii saa 8. Si nimesikia saa hizi ni saa 7 inaelekea saa 8.
Saa 8.
Saa hii ni saa 7 eh.
Sawa, fanya hivi, tutampigia huyu jamaa. Wacha tumpigie huyu jamaa. Wacha tumpigie huyu jamaa akuje tuone huo Kimungui.
Madam, su mwambie shika simu ongelesha bwanako vizuri.
Yes.
Usiseme naingilia mambo yenu.
Mpe hiyo simu ampigie, apigie huyu jamaa.
Muongeleshe tu mwambie ukweli. Hapana, ongelesha nini kwanza?
Eh?
Ongelesha bwana.
Pigie Kimungui.
unajua hizi vitu si za ukweli.
No, hapana, umesema Kimungui ni driver wako wa bodaboda, si ndio?
Ni jam eh.
Basi mpigie akuje tuone Kimungui. Tuonane na yeye.
Hii mna trust hizi vitu. Hizi vitu ni za uongo.
No, zimeandikwa ni wewe umechat, sio mimi. Ni wewe umechat. Mumechat na yeye vizuri sana, anakuchat unamchat, si ndio? Mlikuwa na appointment leo saa 8, si ndio? After nimetoka
Nilikuwa nimemwambia nikujie.
akukujie na CD alikuwa anakuambia ununue ya nini? Na panti ulikuwa umemwambia akuletee ya nini? Ili uliplace yenye nilikuwa nimekununulia, si ndio?
A replace yenye
Ah,
Eh?
imeraruka.
hapana.
A replace yenye
Ah, ah.
Uliplace, ulikuwa una replace na hiyo
imerarukiwa kwa pikipiki.
Acha mbona unaingilia
imelaruka kwanza, iko wapi?
Sasa
mambo yetu?
No, hata amefanya vizuri, umefanya vizuri director.
naongea tu.
Kwa sababu mimi nakuwa nimemtrust yangu yote, hata sijai mshuku, hata siku hata moja sijai mshuku.
Fanya hivi.
Eh? So hii ni madharau ya aina gani?
Simu yake si ndio niko na simu hapa.
Eh?
Wacha tupigie tu.
Hebu angalia ile kazi director nimefanya.
Wacha tupigie Kimungui. Wacha tupigie Kimungui.
Hmm?
Nimemweka vizuri by the way.
Angalia vyenye nimemweka. Huyu mtu anaonekana ako na njaa. Kuna njaa yote ako nayo.
Akai Ukitaka vizuri, wache mwenyewe apigie Kimungu.
Yes. Ampigie yeye mwenyewe. Wacha ampigie akuje.
So useme tu kweli.
You have to know the truth today.
Huyo ni mtu wangu wa bike.
Sijakataa. Yes, wacha tujue ukweli.
Muite tuone.
Muite venye unazoea kumuita, muite hata saa hii tumuone. Wacha akuje, we clear the air.
Afande, nipige ama ningoje? Nimeweka namba.
Mpatie yeye mwenyewe mpigie. Wacha mpigie yeye mwenyewe. Yeye ndiye amezoea kumpigia.
Weka loudspeaker. Tusikize Kimungu anaongea.
Wacha mpigie. Wacha mpigie.
Muite.
Hello.
Hello.
Hey, poa.
Eh, ni aje babe?
Poa sana. Uko wapi?
Eh, niko tu mtaa, nilikuwa napanga hivyo nikukujie.
Eh, nilikuwa nataka unikujie hapa hivi kwa barabara.
Ile fomu yetu ni aje? Leo si nilikuwa nimejipanga at least nitolee fomu.
Unaweza kuja kwanza, uchana hiyo mambo tutaongea baadaye.
Sawa, acha nikam.
Sawa.
Mwanzo imekumisi mbaya sana.
Kwanza anakuita babe kama nani? Amekuita babe.
Si umesema ni mtu wa pikipiki?
Eh?
Eh, sijui mbona
Amekuita babe ama
Nimesikia akikwambia anakuita babe kama nani? Eh? Anakuita babe kama nani?
Hapana.
Eh? Unataka niku wewe? Eh? Amekuita babe kama nani? Eh?
Sijui mbona ananiita hivyo.
So umemsave babe ama umemsave my love?
Mimi ni mtu wangu wa bike. Ah, nimemsave.
Amemsave Kimungui.
Kimungui. Alafu yeye anakuita babe.
Sijui mbona ananiita hivyo.
So nyinyi ni mababe, mnaitanaga mababe. Wewe na unamuitaga aje?
Mimi namuitanga tu na jina yake.
Akikuita babe. Ah, wacha akuje tujue. Wacha akuje tujue hii maneno.
Sasa tumungoje afande.
Wacha tumngoje.
Na wewe kazi.
E, itabidi nimepiga simu nisubiriwe.
Tumungoje.
Yes.
Tumungoje. Umemwambia akuje hapa?
Wacha akuje.
Anatokea wapi?
Wacha akuje
Hebu mwambie direct akuje tu hadi hapa.
kidogo. Hello boss. Aje sergeant mwenzangu.
Hebu mpigie.
Sawa, utanipa dakika kidogo, nitachelewa kidogo. Like 30 minutes niweze kuresolve.
Mpigie wewe mwenyewe mwambie. Shika.
Yes, utanipea dakika 30 minutes. Then nitakuwa hapo hivyo.
Direct
Yes, kuna issue nataka kusolve kidogo, ka emergency fulani kame appear. Yes. All right. Sawa, thank you boss. Ah, nashukuru boss. Haya, haya. Thank you.
Eh, okay. Nilikuwa nataka unikujie hapa hivi kwa hii lami fulani utakuja uingie nayo.
Poa babe, hata siko mbali na kam tu sahi.
Sawa.
Bado Kimungu anakuita.
Hata Kimungui anamuita babe.
Bado Kimungui anakuita babe.
Huyu Kimungui ni kichwa ngumu, yani anaita tu babe.
Hii Kimungui ndiye amekuwa akinyorosha babe. Eh, ndiye ananyorosha mali yangu, mimi nadhania mimi ndio nafanya kazi mzuri.
Bro, Do you love this woman?
Yes. Completely. Mimi nampenda na roho yangu yote. Si unaona? Hata ukiangalia si unaona venye nimemweka. Eh? Huyu anaona, unaona kama kuna kitu amekosa? Eh? Angalia hiyo mwili.
Sioni.
Eh? Si unaona?
Madam,
Kumvalisha nimemvalisha vizuri.
basi wacha.
Kila kitu wako sawa. Hakuna kitu anakosaga.
Sawa, wacha sisi tungoje Kimungui.
Wacha.
Wacha sisi tufanye hivi. Wacha tungoje Kimungui. My people, mnasema tutafute mahali tukae tungoje Kimungui, si ndio?
Yes, hata kama anaweza kuja saa hizi.
My people, mimi nimesema thank you whichever time you are watching.
Saizi.
Wacha tungoje Kimungui afike. Tuone Kimungui ni nani. Ndo tuone mambo ni mtu wa pikipiki ama ni mtu anakulana kwa pikipiki wakirarua panti. Tupatane next time. Bye bye.